Waziri alikuwa awe na mpango wa kuongea na bodi na management, lakini kwa namna ambavyo mmewasilisha matatizo yenu kwa mabango, aliamua kuchagua viongozi wa wafanyabiashara, na kwa kweli leo hajasikiliza bodi wala management, amewasikiliza wafanyabiashara mliowateua kwa ajili yenu. Na nataka niwahakikishie kwa namna ambavyo mliwateua wale watu, wameeleza mambo bayana na waziri ameyapokea, na nataka niseme kuna matumaini makubwa kwamba matatizo ya soko la Kariakoo sasa yanapata ufumbuzi wa kudumu. Kwa hiyo niwaombe muwe watulivu, na hata atakapoondoka mimi nitaendelea kuwa mkuu wenu wa mkoa, ndio atakuwa ananituma, nitashughulikia kila hatua kuona kwamba tunafikia yale malengo ambayo tunayataka, ili mfanye biashara kwa amani, msibugudhiwe na mpate haki yenu kwa mkate wenu mnaotaka, lakini bila bugudha yoyote.
Na mimi nataka kukubaliana na nyie, mnazo hoja za ukweli na hoja zenye nguvu kwamba hakuna mahusiano mazuri kati ya uongozi na wafanyabiashara wa soko la Kariakoo. Uongo kweli? Lakini jingine nililoliona, hamkuwa na mwakilishi wenu kwenye bodi. Mwakilishi yule kachaguliwa chaguliwa bila nyie wafanyabiashara kusema sisi tunaleta mapendekezo haya. Lakini jingine ambalo mmelieleza ndani, soko la Kariakoo limekufa kwa sababu magari ya mboga mboga hayaruhusiwi kuja huku. Matokeo yake mnaenda kuchukua Ilala na masoko mengine. Kwa hilo nalo tumelipokea. Kubaliana na mawazo kwamba shirika la masoko Kariakoo livunjwe, na mimi nakubaliana na nyie. Ukiangalia makusanyo yao bilioni 3, wanatumia bilioni 3. Kwa hiyo halina faida yoyote. Bora likakabidhiwe jiji la Dar es Salaam liendeshe. Lakini niachieni tume iliangalie hili, ituletee mapendekezo na mimi nipeleke mapendekezo kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na mimi najua kwa sababu rais anapenda kuona mnafanya kazi zenu vizuri, kuona biashara zinashamiri, naamini atawaletea majibu ya kuhakikisha mnaendelea kufanya vizuri.